Haujaona mtu yoyote akipigiwa debe hapa ati huyu ndio the next kingpin. Babu Owino ni nani? Akae kwa kutulia na ajue ya kwamba hata hapo Embakasi hii inaweza kuwa yake ya mwisho, hata aiona tena popote.
Ongeza volume.
Acheke, acheze.
Ongeza volume.
Kwani nani anafikiria tumesahau vitu Babu Owino amefanya? You know he thinks we don't know.
Isn't he the same person who shot Diana?
Thank you. Obinna
Isn't he the same
Unajua anafikiria
ndio number one
person who shot a DJ?
hatujui.
anamkampenia Obinna,
Unajua
Yeye ndo alishoot.
amepost everywhere, Twitter, Instagram, social media mzima.
yani anafikiria yes, amukupea Cindy pesa.
Isn't he the same person who shot a DJ? Mtu anaendesha gari anaomba fare, lakini watu wengine wanatubebanga ufala.
Imagine mtu anaendesha Harrier anaomba, si auze tires za Harrier apande ndege, auze tires na Harrier
Wakuchanga.
Lakini enyewe ingine, by the way, ingine Diana ni kubebwa tu ufala.
yake apande ndege.
Aende kama wezi akae. Si matanga si lazima. Kwani yeye ndio pastor anaenda kunini kusoma mass huko?
Yaani unasema tu uchangiwe pesa ndo uende kwa matanga, like seriously sad.
Anashangaa hata anaenda kufanya nini huko. Yeye mwenyewe anapenda kukula kwa matanga, ni
Nashangaa.
Cindy kitu inampeleka kwa matanga ni chakula,
kama kulangi kwao.
Na show off.
hakuna kitu ingine, chakula tu.
She loves show off and she has nothing to show. Using people's money to show off. That's sad.
And then she's a drama queen. She wants to go there alafu ajiangushe chini, apige kelele, akuje live kwa TikTok akipiga ui.
Anataka achukuliwe video ni kama itaenda viral. No, hakuna kitu kama hiyo.
Ya hivyo iende viral ama aende atoke kwa TV.
Yeah,
Hiyo ndio kitu anataka.
na kwende huko.
Hizo ndio vitu anatafuta. Hizo ndio vitu Cindy anatafuta. That's what she's looking. Ndio maana this time
Huyo hawezi tega, hawezi.
ground
Hakuna.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Haujaona mtu yoyote akipigiwa debe hapa ati huyu ndio the next kingpin. Babu Owino ni nani? Akae kwa kutulia na ajue ya kwamba hata hapo Embakasi hii inaweza kuwa yake ya mwisho, hata aiona tena popote.
Ongeza volume.
Acheke, acheze.
Ongeza volume.
Kwani nani anafikiria tumesahau vitu Babu Owino amefanya? You know he thinks we don't know.
Isn't he the same person who shot Diana?
Thank you. Obinna
Isn't he the same
Unajua anafikiria
ndio number one
person who shot a DJ?
hatujui.
anamkampenia Obinna,
Unajua
Yeye ndo alishoot.
amepost everywhere, Twitter, Instagram, social media mzima.
yani anafikiria yes guys, hebu mniambie palipopote mlisikia Raila Odinga aliua mtu na bunduki.
Isn't he the same person who shot a DJ?
Tell me. This man is brutal. Guys, you don't know this Babu Owino. Let me tell you, when I was in Kenya, and I'm saying the truth here. Wacheni hiyo yeye kushoot DJ Evolve na karibu kumaliza. Listen, the worst bit about this story ya DJ Evolve is that DJ Evolve hakuwahi pata justice. Babu Owino decided to be out here and he's a legislator in parliament passing laws and bills about the rule of justice for people. Yet alipiga mtu na risasi na hajawahi enda hata jela.
Imagine, na ilionekana hivi live.
Eh?
Video is there akipiga mtu.
Huyu mtu
Ah! Hmm?
nataka mujue, listen, mimi when I was in Kenya, when Babu Owino was a student leader, let me tell you, the amount of stories that women were bringing about kubakwa na kina Babu Owino, hamwezi kuamini. Tena the gang, si ati ile mtu mmoja, ile gang. Ukikuja we ni fresher, lazima yeye ndiye afanye kuchagua wenye anawapita nao. Huyu huyu mnamuona hapa. Hata nashangaa vile watu wanampigia debe. Nini nafanyaga watu? Wasichana wa watu wengi walipitia mikono ya Babu Owino ruthlessly juu ya kubakwa, kwani na alikuwa anaifanya mbele ya marafiki zake. Kwani je, watu hamjui huyu mtu? Hamumjui? Sasa wacha tuzike, tuanze kutoa mapandora box ndio muelewe. Unajua yeye abaki pale hivyo hivyo Embakasi, akae kae huko tu Embakasi huko hunde anacheza na watu wake, lakini anything to do with Nyanza politics,
Akiendelea hivyo, you know, if the way is coming, Diana, the more is forcing, itamharibia.
Babu Owino atuache,
Watu watafungu sababu itamharibia honestly.
akwende, akwende kabisa, Akwende na kwende kabisa, sisi hatutaki kusikia hata sauti yake. By the way, kesho ngoja mtaona vile atakui. Kesho ngoja mtaona ile reception atapewa. Wakimake tu hiyo mistake eti ataongea, ngojeni mtaona vile watu watabu. Watu wanamgoja. We are tired. Who is Babu Owino? Huyu mtu,
Wewe mamake eti mamake Oti baka kasupport Owino huko, we don't care about him.
wacha niwaambie kitu. Huyu Babu Owino tangu aingie kwa parliament, tangu aingie huko, kuna bill gani ametable? Mwili imefika Bondo. Hey, isn't that nice?
Ya ndio hiyo imekuja nafika sasa.
Haya, yeye ka ndege ni poa sana.
Ruth alikuwa akisema ati alikuwa anataka tu watembee waone venye Raila anapendwa huko Lakeside, apite sijui
Na ye mwenyewe angetembea, ye angetembea vile anaongea hivyo.
ati wananchi walikuwa wamejitolea kutembea na mwili hadi Bondo, but
Aya, Diana umeona?
Ah, no, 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 no.
Diana, have you come across that Akothe's video akiwa kwa call na her grandpa?
wamekataa apite na ndege.
Anasema sijaona. What happened?
Walikuwa wanaongea in Luo, they were talking, it was a video call but hatujaonyeshwa the other side. So he thought that the grandfather ajui, kumbe anajua. So he broke down, so alikuwa anataka kuorganize vile atapelekwa, alikuwa anadhani ati hajajua. Sijui nani alikuwa hapo kwa ground akamwambia he knows. Then she was there. I've seen it on Facebook.
What do you mean? Sielewi kitu unasema. She knows, he knows what happened. Sasa sielewi na I'm lost.
Yaani Zubeida nawe hujui kuexplain.
Nasema
Koma
Eh,
acha ni explain.
Zubeida.
Na, Diana, let me, I'm saying Akothee was on a video call with his grandpa.
eh. Bondo, Jacinta anauliza how far is Bondo from Kisumu? By road it's 2 hours. So by air it can be 15 minutes.
Haki wameenda na 15 minutes sasa washafika.
Eh, Bondo
10.
Yeah, oh,
16 minutes hapa.
ni 2 hours dakika hiyo ni rahisi.
it's the father.
Hapa imechukua 16 minutes.
Hiyo 16 minutes, yeah. So it's
Yeah, the father. Yani, Akothee was on a video call with the father and she thought that her father is not aware that Raila is no more na hakuwa anataka ajue. Kumbe anajua, but they were talking in Luo. So she broke down there wakiongeongea nini, so anataka kuorganize vile atafika na akasema ati ndege zimejaa, he cannot go by plane, ataorganize vile ataenda through gari.
oh.
So wana comment hapo anasema maybe asiende, maybe yani hataweza kutake it.
Poa sana serikali.
Serikali amegutuka. Yeah, so nimeona ka video pia mi hapo at some point nikasikia haki kahuruma hapo pia imeni hit.
Oh, alikuwa nataka kuenda. Unajua kina Kode, family ya kina Kode iko very close to the by the way they are related kama mjui.
Alikuwa na,
Akina Kode wako related to kina mama to Mama Ida.
Maana vitu zote sherehe za kina Ida Akothee anakujanga na zote za Akothee wanaendanga Raila na bibi yake na watoto.
yeah, si ndio nikaona comment hapo akisema there was a picture Rao na baba yake.
Yeah, wako related. Wako related.
So baba alikuwa nadhani baba yake ajui. Watu comment wanasema obvious angejua ni kitu yani imeenea everywhere. Sasa kwa nitakatia ambiwe surely.
They have a history which I heard, I'm not sure if it is true, that the time yenye Ida Odinga alikuwa anasumbuliwa na serikali akiwa mwalimu, baba ya Kode ndio watu wenye walimsaidia.
Oh,
Unasikia?
yes. It was emotional.
That's what I've heard. That it's from kitambo yani wanajuana kabisa kwa vilemba.
So when Akothee broke down akiongea na babake akilia, kuna vile walikuwa wanaongea but in Luo, but yani hapo ilikuwa emotional sana, ndo akasema oh, kumbe unajua.
Na Akothee alikuwa outside the country, ndiye amepanda ndege anakuja ama nimemwona kwa
Sijui kama
Lakini
ndege saa hii.
anakuja.
nani amejaribu kushona nguo Bolo? I hope kesho, sidhani kama kesho nani atavaa nguo ya Bolo.
Hata umejua amepanda ndege na wakina Ida.
Mbona nguo za wanaume
Sidhani kama
Bolo ako saa hii Bondo.
za wanaume ndio wanaharibu.
the reason why amebeba hii amepanda ndege ni kwa sababu si yeye ndio mwenye anamvalisha na makeup artist huyu.
Eh,
So Huyo jamaa mwenye guys,
yeye na huyo hair stylist na makeup artist wote wamepanda ndege wamekuja.
ebu pigieni makofi huyo makeup artist wa Ida. Can we clap for that person jamani? Tupige makofi. Listen, Ida's makeup artist kama ndiye alitengeneza Winnie, akatengeneza Ida. Oh my God, that was so beautiful. It was so natural, natural beautiful look. Haikukuwa eti unaangalia mtu na anakaa ni kama ametolewa sijui wapi. Yani uso, kila kitu smooth, kila kitu it was so good.
Anakaa ni kama amestuka.
Yani it was so nice. Yani it was really nice. Mi nilipenda. Nilipenda. Hata nani ati Bolo has been dressing her since kitambo. Basi huyu Bolo ni saitani kwa watu wa maharusi. Harusi ndiye awachane nayo kabisa.
Hiyo ndo nitasema.
Concentrate kwa matanga.
Because sioni Bolo wachane na maharusi kabisa.
But hakuna nguo ya Ida yenye ameshaitengeneza vibaya. I think nguo za wanaume ndiye anatengenezanga vibaya.
Ama anafanyaga intentional Diana. Diana or he does it intentionally, he knows what he's doing.
Mi na feel ni kama ni intentional. Bolo ni mwivil kifulani.
Yeah. I swear that is intentional. Hakuna vile ati watu specific uko sawa kuingia.
Anawezaje? Inaweza kuwa ati the same person anashonesha nguo kama hii alafu tena ndiye anazidi kushonesha wale watu kwa maharusi nini? Bedsheet.
I think it's intentional.
Umewahi kuona vitu zenye Bolo anashoneshanga kwa maharusi? Bedsheet live live.
Bedsheet ama zile curtain za kanisa D. Zile za madhabahu pale.
Guy. Anapatiana mafundi wake kwa nini? Winnie looked good. I don't think dress ya Winnie though ilikuwa ya Bolo. It looked like imenunuliwa.
Yeah, ilikuwa inakaa imported by the way. Ilikuwa inakaa ready made.
Yeah, that was an import. Hiyo Bolo hawezi. Ukiangalia hata vile imeshonwa hapana. Hapo Bolo bado afiki. No. Bolo angewekea hapo nani ma bling bling. Hata nilikuwa naogopa ataweka bling bling za Christmas kwa nguo ya Aida. Haki ya Mungu nilikuwa naogopa. Vile nisikia ati ni Bolo nikisema ni Bolo kweli. Kesho wacha tuone vile amefanya.
Raila Junior ako hapo wanaongea, amepiga ngepa kama ambuyu, eh?
Yuko wapi?
Ako huko ameonyeshwa, amevaa kofia kama babake, ako huko kando,
Unajua lazima akuwe hapo. Lazima akuwe hapo amchukue.
walikuwa kwa ndege.
Ye lazima angetembea na babake.
Amefanya vizuri.
Yaani enyewe kila mtu atakufa. We enyewe kila mtu atakufa.
Very nice.
Amefanya vizuri.
Kuna kitu sitaki kuongea juu nimerealize watu wa nini wako hapa kwa live yangu, lakini kuna kitu nangoja kuona kama yes, watu wakwenda kabisa, lakini nangoja kuona kitu, kuna kitu ninangoja kuona kesho.
Watu wa Citizen wajinga hao.
Kama itafanyika nitashangaa sana. Nangoja. I hope it will happen tomorrow. Then nitawaambia tukimaliza kishazi na nitajua kama itafanyika. By the time tutakuwa karibu kupeleka mwili kwa kaburi.
D sema ndio
Another thing,
Anauliza ati lazima ilale, si nimemwambia hiyo ndo tradition yetu.
ukisema wasi sema D.
another thing that nani the government has done that is good is creating a website that is nini documenting the tributes to Raila Odinga. Guy, hebu pigieni Ruto makofi. Ah, imagine Ruto ametengeneza website dakika hii.
Lakini D wait. Diana, lakini hebu nyamaza kwanza.
Sawa, mali mtu amejaribu, tuseme tu amejaribu jamani, eh?
D, hebu angalia hapo juu taps. Aki watu wako na mchezo hata 30K surely kutoka sijui saa 7.
Hapana, hiyo ni uongo guys, si tufunge live tukapumzike. Kama watu wako busy hawataki kumtap.
Ai, hapana. Hii ni mchezo bana.
Ebu tapuru, this is not good, good, good. Is it true Museveni is in critical condition?
Hata taps.
Si akufe. Museveni naye akufe guys. Sina shida na hiyo kifo ilichukua Raila, ingechukua Museveni.
Close the door.
Museveni ndiye angeenda. Nimesema imenitoka. Mnataka kunisema niko mbaya sana.
Close, close.
Museveni angeenda. Museveni ndiye angeenda in place of Raila. In fact, Museveni angeenda haki. Na nimesema imenitoka.
Tap tap the screen guys. Tap tap the screen.
Guys, simutap haki, tapuru please. Tapuru, tapuru, tapuru please. Hebu tu tap tufike 50K. Thank you. Tap, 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 tap. Sasa Ruto under the government wame create RailaOdinga.com website, wame upload life ya Raila Odinga hapo, wameweka maisha yake, mapicha zake from the time he was young, marriage yake, kila kitu. Yani hapana, Ruto you about down yourself. Umefanya kazi poa sana Ruto, hapo naye tumpigie because unajua hizo tributes za kutoka kila mahali zinafaa kusomwa na watu. So if you wanna read the tribute and know who has sent their tribute to Raila and honored Raila Odinga, iko hapo kwa website. It's really good. I think alifanya poa sana hapo hapo, naye Ruto amefanya poa, usidanganye hapo.
Atwoli ako matanga, ako Bondo matanga.
Ashafika.
Yeah, na pia aliongea.
Hajaongea? Hii matanga wacheni niwaambie, by the time itakuwa imeisha itakuwa imecost over 50 million.
Ongea.
Yeah, about 50 million. I really don't think Raila would have loved that anyway. Because kuweka hii security hivi vile iko hivi, hii security na kila kitu. Hebu tuongeeni hizi vitu. Unajua tutaongea tukimaliza matanga, tusiongee sahi. Sahi is not a good time. Sahi nikiongea nitarushwa mawe, lakini hii wiki inakuja niko ready mawe zenu.
Mimi nipate tu pesa yangu sahii nikiwa hai.
Mutayarishe mawe, mutayarishe mawe na marocks kuanzia next week za nitawaudhi mpaka watu wengine wa Team Bipolar mtani block. Mutayarishe sawa? Kuanzia next week, hiyo kuanzia Tuesday.
Diana koma.
Mutayarishe yani mamawe hivi kubwa kubwa zenye zinafanya dug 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 zikuje zinipige, sawa? Because it's good we are going to start having conversations that are real. Sawa? Hivi we need to start having conversations zenye watu wengi hawataki kusikia hapa. Hizo zenye hamtaki kusikia ndio sasa tutawaletea.
The things that people don't want to talk about.
Yes, the things you don't want to talk about because after a funeral, it is in our culture that we talk about funerals. Sije matanga ikiisha tunasengenyanga. Tunasengenya manguo, tunasengenya chakula, eh? Kila kitu. Mumeangalia kama kina Cindy wanafika kwa matanga? Wanaenda?
Si alikuwa anaomba fare, sijui alipata. Guys, alipata fare ama
We are so occupied in our page hata tushughuliki nao. Mtu anaendesha gari anaomba fare, lakini watu wengine wanatubebanga ufala.
Hamukupea Cindy pesa. Imagine mtu anaendesha Harrier anaomba.
kuchanga.
Si auze tires za Harrier apande ndege. Auze tires na Harrier yake apande ndege.
Lakini enyewe ingine, by the way, ingine Diana ni kubebwa tu ufala. Aende kama wezi akae. Si matanga si lazima. Kwani yeye ndio pastor anaenda kunini kusoma mass huko?
Yaani unasema tu uchangiwe pesa ndio uende kwa matanga, like seriously sad.
Anashangaa hata anaenda kufanya nini huko. Yeye mwenyewe anapenda kukula kwa matanga, ni
Nashangaa.
Cindy kitu inampeleka kwa matanga ni chakula.
kama kulangi kwao.
Na show off.
Hakuna kitu ingine, chakula tu.
She loves show off and she has nothing to show. Using people's money to show off. That's sad.
And then she's a drama queen. She wants to go there alafu ajiangushe chini, apige kelele, akuje live kwa TikTok akipiga ui.
Anataka achukuliwe video ni kama itaenda viral. Ngo, hakuna kitu kama hiyo.
Yeah, hivyo iende viral ama aende atoke kwa TV.
Yeah,
Hiyo ndio kitu anataka.
na kwende huko.
Hizo ndo vitu anatafuta. Hizo ndo vitu Cindy anatafuta. That's what she's looking. Ndio maana this time
Huyu hawezi tega, hawezi. Hakuna politician anaweza mtaka.
ground ilikuwa mbaya.
Ati
Ground ilikuwa mbaya mpaka Omosh wanao hata hakuna mtu alimuona. Walienda huko wamefunga maflags, akapata kama kuna marogues wakubwa kumshinda. Omosh alipata kama kuna marogues wakubwa wenye wani diehard wa baba hata yeye
Wanao wanajulikana tu kwa wakati wako huko bunge la inaitwanga nini huko kwenye wanakuanga Jacaranda peke yake.
akapata yesi, akapata yesi nini? Ida ako wapi?
Hakuna
Hebu weka eh. Ida is morning where? Hebu weka. Guys, hebu wekeni.
Acha ni extend.
Ida ako nyumbani.
Let me expand humble. Let me expand you humble.
Eka, acha tu expand humble.
I'm expanding her.
Zi make up mmoja na ni humble. Eh, weka.
Sema iko tu peaceful. Najua watu hii mambo ya tear gas hata nani alikataa jana. Hii mambo ya kurushia watu tear gas sio mzuri.
Hebu wekeni volume. Nani ataweka humble, weka volume tusikie. Weka volume yako, acha ni mute.
Ni laptop haina nini, haina nini sauti nzuri.
Nani ataenda NTV? Mfari, enda NTV utuwekee hii volume ya NTV ya. Uko NTV wewe Dani? Humble, uko station gani?
Ah, Bina, close the door.
CCTV nasikia kilia, bado analia.
Citizen. Ako Citizen yeye.
Haya, wacha Humble ako Citizen.
Change tu. Nani Fari no, Fari ako Citizen. Huyu Ambola kwa NTV.
Mamlari, enda Citizen. Mamlari enda nini NTV ututolee sauti. Wacha Mamlari aende atuwekee sauti.
Let me expand her.
Don't expand her, leave her. She doesn't have clear camera.
Ah, okay, no problem.
Tena tu Humble atuzumie.
Aya.
Sasa matokali sisi unatuuliza na si tuko hapa. He, koma. Wakianza kuongea ndo tuwekee tu, kama ni vitu za ziko na za maana.
Ni Mkatoliki, Diana, ni Mkatoliki, ni Mkatoliki. Let's continue tapping, let's continue tapping.
Go to Citizen Fari. Ama nini NTV?
Fari, toa hiyo ad iko hapo mbele.
Hadi
Toa hiyo ad na block screen yako.
Sijakuwa karibu, mnasemaje?
Ad hapo, okay.
Nataka when okay. Ni special forces hao wanatoka huko Seza Nakuru. Green Beret.
Hao wamevaa ninja, hao wanakuwekelea
Walishangaa kuwaona. Walikuwa wamevaa
Hao ni
unakufa.
ninja.
special forces. Hao ni special forces Brighton.
Kesho ndio mtasikia yani uchungu. Saa zile mandege zitapita juu. Saa ile ako karibu
Alafu mwili
By then nilikuwa nakwambia
kuzika.
ingie kwa mchanga, mwili ikiingia kwa mchanga.
Brighton, I was telling you guys by road ingewezekana wangeshinda mpaka kesho yake na vile watu wa Kisumu wako haingewezekana.
Wacha nikwambie kitu walikuwa wanaenda kufanya, wangechukua hiyo maiti,
By the way watembee nayo.
si wadanganyi, wangechukua maiti waende nayo wakazike kivyao vile wanataka.
Unaona TD anaandikia special forces from Gilgil.
Unajua watu wa Jacaranda kitu yenye waliamua ile time ilikuwa inatoka airport, they wanted to take the body wailete Jacaranda showground ndio wapumzike nayo hapo. So that's why kulikuwa na mashida sana kutoka airport mpaka nini.
And I think NIS wakasikia hiyo story, but unajua ile kutembea kwa body kwa barabara, there was no body there, my dear.
Yeah.
Body ilikuwa hiyo ilikuwa tu ni sanduku bure, hakukuwa na Raila alikuwa Lee Funeral Home bwana. Hizo zilikuwa tu ni story.
Yeah, mislead to the crowd bado.
That was just something to mislead because there was no way Raila would have made it because unajua ametoka India kama mwili yake haikukuwa imetengenezwa, mwili haikukuwa preserved, na ujue alikuwa pale, walijaribu kumintubate, ujue alikuwa na heart attack, so obviously his body needed to be treated, unaona, otherwise after 24 hours angekuwa sasa anaanza kutoa uvundo, angeweza kupelekwa hivyo mbele ya watu.
Yeah, true.
Alitengenezwa, yeah. So hiyo kutengenezwa hamngetangaziwa. So vile mmejua ni maiti kwa hapo, hiyo maiti ndio mnaachwa mnafuatwa.
Hivi kuna venye walisema kwa Citizen ilikuwa jana, like wakati walifika, wakati kulikuwa na bado na fracas na everything Kasarani, hiyo saa ndo mwili ilikuwa inatengenezewa kwa wale watu wa Lee walikuja hapo ndani kwa hiyo VIP lounge
Hapana, mwili ilienda tu
No,
wakatengeneza.
Mwili ilikuwa Lee, hawezi kutengeneza huko because unajua kufanya embalming lazima ukuwe na madawa na pali fluids zinatoka zikienda, so it's not possible.
It was in the league. Haikuwa huko. Hawana hata hizo facilities. Yeah.
Walifanya tu huko kwao, na ndio maana uliona ma dignitaries wengi walikuwa wamekaa hapo Lee, unaelewa? Kuna wenye waliwachwa Lee na kuna wenye walibaki waki ati wanadanganya wananchi eti wanaenda Kasarani na mwili, unaelewa? That's what happened.
Okay.
Because hawangetoboa
Juu pia Diana wangechrome hapo Lee pia kuleta tena bado fracas, wasisitize nini shughuli zinaendelea huko.
hiyo, ingewezekana, unaona. And I think mwenye hiyo ni watu wa intelligence ndio walifanya hivyo, waliambia Ruto, "Hapa hatutoboi."
Yeah.
Mimi hata nilijua Kisumu hawatapatiwa nafasi ya kuona Raila vile wanataka. That one I knew because Kisumu ni hotbed ya nini ya chaos. Ni vile tu hawangeambiwa, so waliambiwa tu eti atakuja watamunini, but story ati kumpeleka Bondo na kwa mguu wakitembea, hiyo naye hapana. So zile delay za kufika Kasarani zilikuwa because wanangoja watu wa Lee Funeral Home. Yeah, Magnolia, that is very true. Na si Raila amekuwa honored yao. Hey, nimeenda huko Twitter nikapata hiyo video ya Kenya Airways vile walikuwa wana announce kushuka kwa Raila wakiwa bado juu angani. Ah. Nimelia kama mjinga. Nisingeenda huko, nimelia kama mjinga mimi. I wish singeenda nisikize hizo vitu.
Afadhali hivyo umelia ikakutoka.
Aish. Hey. Melia.
Unaona hao waninja wenye wamekuja hapo, hao maskari unawaona? Hawa ni wanakuwekelea bunduki hawa, hakuna like ati toka hapo. Toka hapo na bunduki ikikufuata.
Wanajeshi hata si askari, ndo tunakuambia ni 20 30 40 Ranger strike wako huko Gilgil. Hao ni special forces wako na high training, my friend. Hao si ati polisi, ati GSU, ati Kenya Police. Hao hata kuchapa risasi, the gun is loaded. Kwa chemba gun is loaded.
NTV sauti, mwenye NTV aweke sauti.
Wapi hiyo gari?
There. Ilishabebwa.
Wamemweka kwa Noah.
Wameweka kwa Noah. Ah,
Si inaweza kuwa ni hiyo ya white, hiyo yenye iko nyuma yao watu wawili.
Au Anyier.
hiyo gari ya white. Wamemweka kwa gari.
Lakini kusema tu ukweli,
First be taken to the homestead where Mama Ida Odinga is still at home, as well as Rosemary Odinga and a host of leaders who've been camping there since morning.
tutaongea.
Remember, once the public viewing will be done here in Opoda Farm, the cortege will leave and will to the homestead for a night vigil before it is transported tomorrow morning to the Jaramogi Oginga Odinga University. And from there, after the funeral service, they will head to the Kang'o Ka Jaramogi Mausoleum, where he will be buried, or his remains will be interred a few meters from his father. As of now, we can see the procession has begun. The clergy are leading the march, followed by two officers carrying the flag. And the crowd is getting wild, mourning their leader, as they call him, Baba.
Joey, Joey, Joey.
I will let our viewers listening behind the house.
Hao ndo unaita polisi Ambol. Acha nikanyage Ambol kidogo.
I beg your pardon, Raila Jr.
Hao ndo unaita polisi.
Hey, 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 hey.
following closely with a relative who's mourning and wailing.
So Ben, back to you in studio.
Ai, lakini mbona Ida yuko hapa?
Opoda Farm. Let's listen to what's happening as the
Sielewi hii matanga.
Aida amesimama nyumbani ni kama anangojea mwili kwa boma.
military procession led by the chaplains there heads to the homestead of Raila Amolo Odinga.
Ai, bibi husimamanga nyumbani akingoja mwili.
Sasa ako kwa boma, she's there, she's just in the gate there.
Kuangalia mwili wake baba, lakini mfanye hivyo kwa utulivu.
Ah, ah,
Tafadhali mlio karibu pale msongee nyuma, mlio hapo msonge nyuma kidogo. Askari wetu mtusaidie tafadhali. Asanteni, naomba tuwe na utulivu. Kama nilivyowaambia, hii ni state burial na iko na itifaki zake. Wananchi, naomba muwe na utulivu tafadhali,
hiyo gari ni sura mbaya aje? Nimesema imenitoka.
muwe na utulivu tafadhali. Kila mmoja wetu atapatiwa nafasi ya kumuaga baba buriani.
Hiyo gari imebeba Raila ni sura mbaya. Nimesema imenitoka. We ujui we nani Mkatoliki daima hujui mila na desturi ya Wajaluo kama unasema hiyo comment.
Tafadhali wananchi watukufu, naomba muwe na utulivu, tuwe na utulivu tafadhali. Tafadhali tunaomba utulivu. Wananchi watukufu, tafadhali tunaomba utulivu.
Hii hapana, hii gari hapana.
Wamechoma na ni serikali na pesa, si ungechukua hata ile alifike hapa.
Ai, hapana, hii hapana.
Ah, hiyo gari imechoma.
Mm-mm, mm-mm.
Ah. Kwa ile Mercedes Benz ile inakuanga Lee Funeral. Si unajua? That kama amplifier jamani.
No.
Eh?
Na hizo speakers kwani walihaya kutoka kwa Abundance? Eh? JB ni aje? Hizi speaker ni kama za nani? Mnakumbuka zile speaker za Abundance kwa nyumba yake? Nasikia nini? Nasikia speaker za nini ziko sawa za Citizen. Kamari si niende Citizen ama Karibu. Nasikia hizo ndo ziko sawa.
Change station.
Na mi pia Ruto angefanya, Ruto angepromote huyu kijana aingie atakuwe hata huko kwa army. That would have been a good thing afanye because hakuna haja ya at least ampatie kitu. Unaona? Angemreward hivyo.
Toke bure ya, ni ukweli. Ya, sitoke bure.
Anafaa kumpromote amweke rank za juu kidogo ama amweke hata ingie hata sijui vile watu wanaingianga huko kwa army Kenya, sielewi. He should do that. At least let him reward that boy because huyo kijana amefanya kazi mzuri sana. He should do that. Mimi kama hawatamreward nitashtuka. In fact, mimi ninangojea kesho kuona kama huyu kijana atapewa nafasi ya kuongea. Na asipoongea kesho, nitajua kweli madharau iko kwa hii dunia. That's what I will say. I hope he is going to be given a chance to speak and also eulogize the person that he took care of for 18 years. Akinyimwa hiyo nafasi, nitashangaa sana na hawa watu.
Can be David.
Also he should be promoted to a higher rank. Yes. Kama ako kwa polisi ama jeshi, ana deserve.
It's very mean. Mean, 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 mean.
He deserves.
Unaona, anafaa kukuwa promoted. Anafaa kukuwa promoted. Nina set up guys. I'm going to help you guys.
Yes.
I'm setting up.
18 years is not a joke.
Ni trained officer, si anaweza tu kuwa promoted ama hakukuwa officer, si huyu ni trained officer.
Sema hata kama ni polisi, I think he's a police officer. So wanaweza mpromote to a higher rank.
Kwani
That they will do him a service.
are they saying that they cannot promote him?
I'm wondering.
That can be shocking.
But pengine hizi za buttons na mvuke.
This is what I was telling you guys that ile wakati yenye hao watu walikuwa nafaa kukua wako Kisumu wana organize things like this, walikuwa Nairobi ati wanakuja na chopa, wanaletwa na chopa. It's very bad. I just hate the way hao watu wa ODM wanapendanga kuchukuanga limelight on situations like this. Sasa hao watu wange organize public address system ushago yenye iko poa kabisa, like seriously. Kwa nini wasinini wange organize public address system nzuri, ma speakers hata hapa nyumbani hapa Bondo sahii wangelainisha makwaya zenye zinakaa mpaka asubuhi. Unaona, iko very strange. Unaona, Pari unashuka, nani atatuzumia na we uko clear? Oh, na so unaona wamefika hapo kuna kimwili.
Yeah, unajua kama kwaya zingekuwa huko zinaimbaimba before wafike, watu wangetulia, like ingefanya kutulie.
Ah, watu hapana, hizo vitu zenye wanafanya nimekata. Something is wrong with my laptop. Kuna kitu na sielewi ni nini. Can't understand. JB, simuonge, mumenyamaza tena. Sa hizi vitu zinapiga kelele hatuwezi tukanini hizi ni kelele hizi speakers, hakuna haja ya tutuweke.
Kweli,
That noise is too much.
kusema ukweli, baba na hiyo miaka yake na complications zake bado alikuwa strong. Aki huyu ndugu yake na amechana mwaka mmoja, mbona anakaa hivyo kudhoofika dhoofika?
Nafikiria ni rahisi kukuwa bwana ya wanawake wawili.
Alafu inashukisha.
Na mmoja ni manyanga, mmoja ni sweet 30 na mmoja ni manyanga ako 30.
Comeback. Hiyo haina comeback hiyo. Hiyo hata usijibu Zubeda, hiyo haina comeback. Hiyo haina comeback.
Wewe tulia Niki.
Two wives, sijui nini anakuja kutuonesha hapa.
Ukweli, ndio ukweli.
Sijui huyu mwingine ni nani, sijui daktari huyu ako na daktari na ako na sijui accountant.
Maji ati nilio I saw it di sijui kama ni mimi mama ni nini, ati alisema lazima waposti wote wawili, ati asipo ateneza nyimwa chakula.
Accountant.
Watu kwa hiyo mimi wanauliza ati chakula gani?
Na hiyo tumbo yake. Huyu mwingine naye ati
Ati if you have two women you have, yeah, he's very young I saw her.
ati you have what?
Ati if you have two wives sijui you have to lazima uoneshanishe wote because usipo sijui wanaweza kunyima chakula ama si hata alikuwa amesema nini hizo.
Koma.
Lakini wanawake pia tunapitia haki.
Niko na
Imagine kuna mwanamke mwenye alienda akakuwa bibi ya Oburu Odinga vile anakaa. Hey, hey, wanawake kweli tunakipitia.
Aki honestly huo Oburu ndiye aki anakaa
Wanawake tunapitia mengi jamani.
Sema pesa iko, pesa ber.
mzee sana.
Hey, yawa.
Pesa ber. Ulisema pesa.
Hey. Hey, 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 hey. Huyu hata surely hata anaweza anajua hata kukuambia I love you. Sijauliza kwa ubaya, nimeuliza tu yani tu yani tu Guy anakaa mshamba.
Ah, sidhani huyo hata mwili.
Unaona, kwanza wacha nikwambie, unaona hao wanaume wana introduce wanawake eti this one is an accountant. Tena amaja anamwaga tu mtama mbele ya watu pale hivyo, hata wenye wakujua pale bibi yake anafanya kazi. This one works at NSSF. Guy, hata wenye hatukujua pale bibi ya Oburu anafanya kazi ndio huyo. Ashakuja ashamwaga hizo vitu zote. Unajua hizo vitu zingine zinakuja na miaka, hiyo ni uzee jamani. Unajua hizo ni uzee. Hmm? And this one is a pediatrician. Jamani. Eh? Ah, ai, hata wenye hawakuwa wamejua bibi yake. Ashasema hapo kila kitu, akaribu kusema hata pale walikutania sijui nini. Too much.
Choma, too much details.
Mm-mm.
Alichoma.
Mm.
You keep your life private.
Ati alafu akasema ati sijui huyu alikuwa anamsugulia mgongo ama nilisikia masikio zangu, nilikuwa naota ama I must have been the one who's dreaming. Alisema ati huyu mwingine alikuwa anamfanyia chini tu. Alafu guys, hii enyewe me I just look at things deeply. So huu bibi wa NSSF ndio wakusugua mgongo, alafu unaintroduziwa hivyo mbele ya watu. Enyewe wanawake jaribuni tu, endeleeni kujaribu marriage bamba mafala kweli. Ai, imagine mbele ya watu pale hivyo kwa matanga, mbele ya watu, stadium imejaa na watu, mwanaume anakuintroduce eti ulikuwa umekuja kumsugulia mgongo. Guy, sijui kwa nini sikufikiria kuongelelea hiyo kitu. Iliniudhi vile nilisikia akisema. Sikutaka kuongea tu mob. Na pia sitaongea hapa peke yangu, muongee. Narudi guys.
Huyu Junior, oh, naona Junior anafanya mambo yake.
I can do it. Yes, I can do it. Wadwa ni wadhi e yo madwarore. Wan josakwa ok wan jomotarore. Akwayo gi muolo kendo. Akwayo gi muolo kendo. Niya, ka min piny osekawo thuolo mar neno ringruok kaachiel gi gavana kaachiel weringo gi Itur tiendi kayiem nono. Iwinja, suda suda gi chien, onge kich makayo ji ka. Suda suda gi chien kocha, onge kich makayo ji ka. An machung' kani dak aneno moro mosekaya. Koso ok odwa joma chwe. Suda suda gi chien, suda suda gi chien, suda suda gi chien. Jo first aid ubede machiegni. Watu wa huduma ya kwanza muwe karibu. Watu wa huduma ya kwanza muwe karibu. Keti chini ama ulale chini wakati nyuki inakuja. Kikiringi, usikimbie jamani, usikimbie jamani, keti tu chini pole pole, beda beda piny, beda beda piny, erokamano, beda beda piny,
Historia ya nyuki imekuja tena Bondo. Guys, what is going on with this nyuki thing?
beda beda piny.
Mbona naanza kuogopa? Kwani nyuki imerudi tena Bondo? Guys, mimi siele. Huyu mtu anaambia watu usikimbie kama nyuki imekuja, kaa tu chini, lala lala tu chini. Ah ah. This is not a good sign. Wajaluo wagani wanakuanga na manyuki guys? Nyuki imetoka wapi? Though Bondo kuna nyuki. Unajua mi my home is in Bondo and there is a lot of nyukis in Bondo. Mimi sijui kwa nini but hii Bondo nyuki gani inafuata tena maiti hivi? Kulikuwa na nyuki Nairobi ikakuwa tena hapa. Watu wanaambiwa walale tu chini. This is weird. Ah, ah, sikujua hizi nyuki bado zinaweza kuendelea kufuatana huku. Raila ameweka nchi running marathon 72 hours. Yeah. You're not
Ai, kwani hizi nyuki ziko na nini hawa? Hmm?
Jana si tulikwambia kuna mambo ya nyuki, ulikosa kuamini. Watu walisema hapa, walikwambia nyuki iko. Mi sioni nyuki, lakini wanasema iko.
We've never had those nyuki things. Sisi hatuna, sisi si watu wa nyuki. I don't know where that nyuki thing is coming from.
Mi sijui huyu MC ndo anasema nyuki, hata sijui mahali ametoa hizo vitu. Sijasikia hizo vitu, ndo nasikia hapa.
Si hatujai kuwa na stori za nyuki, hatujai kuwa na stori za nyuki kwa mambo kwa mila yetu, hata kwa Wajaluo.
That is new to me.
We've never had those nyuki things. Hatujawahi.
Kalonzo amepeleka.
Ati nani amepeleka?
Kalonzo watermelon. Si mtu ana comment hapo ati Kalonzo amepeleka. Okay.
Ya nini? Why would Kalonzo peleka nyuki kwa nani? Why would he do that?
Afrika inakulilia babu we, ulijitoa kwa ajili ya watu, ulijitoa kwa ajili ya
Ni ya nini?
Jamani, viongozi, naomba tuendelee kwa haraka.
Kenya. Hatutasahau baba, hatutasahau, hatutasahau, tutayakumbuka mema yako,
Hiyo mambo ya shifo ni mbaya. Eh, sikutaka tu kuongea.
Kila mmoja utapata nafasi yako, ili ndio thuolo mari. Kwa hivyo usisukume mwenzako.
Ndio huyo Mabona.
Naomba kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja kwa haraka jamani.
Hmm?
Asante, asante, asante,
Nasema mili Mabona.
Tena amerudi kuona tena mwili, si walishaona na
asante, asante sana.
Wameona hujaona hata Gladys
mili,
Kila mmoja tuendelee na shughuli hiyo upesi upesi.
Wanga.
wamerudi mara ya pili.
Viongozi wakishakaa, wananchi ukimaliza,
Eh.
Mabona amepicha hapo, nimemuona.
unaelekea upande wa mwisho, na tusirudiane.
Si walikuwa wameshaona body hawa? Hao watu si waliona body mpaka parliament.
Viongozi, naomba tuharakishe kwa heshima.
They are too much.
Wameona Kasarani, wameona
Bi, hata kama
Wanataka kurudia
Parliament, ndio hao wameona hey.
ingekuwa ni mimi, hata hivyo nimenyamaza, ningeuona hata mara 10 juu kwa upendo wenye uko nao kwa mtu, hata kumuona mara milioni juu uko in disbelief.
Ya, waende huko. No, it's about kuachia watu wengine time.
Tutakuja kwa mbio ya Injili
It's si ati disbelief.
You are in disbelief.
Na watu wengine
wengine nafasi pia, wajua pia muda wapea pia wengine nafasi, si ati wewe tu waona.
unaenda kule kusimame kwanza. Huko watu wataenda ni wale ambao watakuwa wametizama mwili.
wakwende kabisa.
Yaani watu ngai amoso kila ngai.
Tafadhali jopiny madhi kono rituru komondi udog chien kanyo mana kuma joma oseneno ringruok ema dhiye.
Wamezungusha Raila, tuseme kweli tu, hata hapa mali wamemweka it's unnecessary for me.
Akwayo gi muolo wasimamie hapo hapo, tusije tukaleta mchanganyiko.
That's my opinion though.
Ni kweli baba amelala kwa hiyo sanduku
It's very unnecessary.
Kila mmoja utarudi nyuma, tunaanzia kule nyuma tukija mbele.
yake.
Very unnecessary.
Biblia ndio ilisema wa kwanza watakuwa wa mwisho na wa mwisho wa kwanza. Kila mmoja viongozi wa chama na waona hapo, naomba mukaze mguu jamani, ili tupeane nafasi kwa wananchi. Tujikaze, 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 tujikaze.
Guys, oneni hapa watu hawaumwi ngumi za mgongo vile kuko kuzuri.
Lakini watu wako nje, wenye wako nje ni wengi, bado wananchi wajaanza ku view.
Jothurwa, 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 ochopo wang' sama koro en thuolo mari kaka japiny.
Tutaukumbuka uongozi
All right, we have witnessed Raila Odinga's family view his body, including Ida Odinga. We've seen various leaders, including the Siaya governor, Gladys Wanga. We've seen Governor Sang as well pay their respects while viewing Raila Odinga's body. We've seen various cabinet secretaries there in Bondo. We have seen Opiyo Wandayi. We have seen John Mbadi and what appears now to be members of the public in Bondo also paying their last respects to Raila Odinga, various political leaders as well, as you can see on your screen. And they're going to be, according to the program, commendation prayers ahead of tomorrow's burial. Raila Odinga's body will remain at home overnight, and then the burial will take place. So the burial ceremony and the burial will take place tomorrow. Already there was a viewing that was held at the Mamboleo grounds in Kisumu, and we saw his body flown all the way to Bondo from Kisumu. And the reason for that, as explained by those who are organizing the funeral, is that they were concerned about time constraints, and that is why the decision to fly the body as opposed to taking it by road to Bondo was taken. So that is what you're witnessing now on your screen. I'm also joined in studio by Ambassador Erastus Mwencha, who has interacted with Raila Odinga in various capacities, be it industrialization or as the Secretary General of COMESA. But just, Ambassador, how are you feeling?
Well, thank you very much, Olive, for this opportunity to speak. This is a dark moment for the country, and I would like to offer my condolences, particularly to the family. I know members of the family in one way or another, but also to the nation and Africa and humanity as a whole. Someone has said that when you lose a member of a family, part of yourself dies. This is the feeling we have at this point in time. And for those of us who knew him, who worked with him in one way or another, this was a towering figure in many ways.
A towering figure in many ways. Perhaps you can tell us, what interactions you had with the former Prime Minister.
My interaction goes back to the time when I was working in the Ministry of Commerce and Industry. And at that time, I was also working in one of the parastatals of the ministry, which was Kenya Bureau of Standards. As a matter of, yeah, that's right.
Wow, was that in the 70s? Wow, that's a long time ago.
Very much so. So I've known him for over 50 years. And of course, come 1982, I was still in government. He had left Kenya Bureau of Standards. He was detained. I left the country. And the next time then I had quite some good encounter with him. Of course, I used to come to Kenya and kept my interactions with the public, with him and the rest, but not so much at close quarters. When I was Secretary General and I was appointed minister during the NARC government, Minister of Roads, Public Works and Housing, He came to COMESA to represent Kenya, and at that time I had quality time with him. We had some walk around, the drive around the city of Lusaka and the rest. So we got to build a rapport of some sort. And we kept that kind of relationship that if I needed to talk to somebody or consult somebody, occasionally I would talk to him. But of course, in 2007 is when I really had a major interaction with him. 2007, I was leading the COMESA delegation to the Kenya elections that were taking place in December of that year. And you know what happened at the end of elections? There was a post-election violence. Actually, at that time, I was seated in the studio. I mean, before the election violence broke out, I was at KICC when the counting was going on and when Kivuitu was, I thought in a way the Independent Electoral Commission did not handle that election very well because they themselves were making statements which were very clear that all was not well. And some of us were worried. At that time, I decided to go to NTV, and I was with Gichuru. What is her first name?
Julie?
Julie Gichuru. I was at the studio with him and General Sumbeo, trying to plead with the Electoral Commission because at KICC I had witnessed people like Governor James Orengo at that time was one of the leaders of ODM, asking that there should be a recount and the rest. And we were trying to then say, look, don't rush with this process. Please allow for tabulation to make sure that everything is okay, transparent, so that we get the nation in peace. But somehow, the chairman of the Electoral Commission announced, and the violence broke out immediately. In fact, I was seated in the studio with Julie when this violence broke out, and so I was with General Sumbeiywo. So we just made a quick, we only made an appeal to say, look, please hold back your horses. Don't plunge the country into violence. There will be another opportunity. And even before I could leave the studio, it was difficult even to drive home. Violence was all over. That night I didn't sleep. The one night I never slept even for a wink, because when I saw the kind of violence that was there, I was praying in my heart that Kenya doesn't go the direction many countries have gone in Africa. And that night, I decided to call President Kaunda. Zambia, I said, President, Your Excellency, things are not good in Kenya. And then we worked with the UNDP to facilitate to come. But Kenya was, somehow the government was not keen to have the president. But through some persuasion and pressures from many quarters, a number of heads of state and government came in, including, of course, President Mkapa, President Chissano, and President Kaunda. You remember they even traveled within the country to pacify. And behold, lo and behold, that's the time I was vying to be deputy chairperson of the African Union. I was transiting. I was in the process of transiting. And they managed to put down the violence, and the election was taking place in Addis Ababa in January. And the violence was still going on. In fact, President Mwai Kibaki came for the elections, and he could not even be able to stay to vote for me. He was kind of forced to rush back because things were really bad in the country. But he left Honorable Wetangula and Honorable Kembe at the desk to vote in their behalf. President Kikwete was the returning officer for the elections. And so immediately we were elected, the first crisis that we were to handle as a new commission was Kenya. And so we came back to Nairobi immediately after elections, started having meetings, starting with the Pentagon Group, going to meet them separately, people like Najib Balala, Joe Nyaga, the Prime Cabinet Secretary, Musalia Mudavadi, then at that time, Honorable William Ruto, now our president, and of course, Honorable Raila. And eventually, of course, the African Union appointed Kofi Annan, and we continue to backstop the work of Kofi Annan. And you know what happened at the end, of course, with the part of constitution and so forth. Yeah, so that is one really way I got to know him. And of course, during, of course, the process that was led by Kofi Annan, we interacted with them, persuading them to compromise. And during that time, I kept on trying to understand him. Then, of course, at that encounter, and perhaps more intimate one also now, in 2011, Cote d'Ivoire was having a similar challenge, like the one that Kenya had had. And at the commission, we thought of the best person that could go there, who had parted peace from a deep crisis, was the late Honorable Raila Amolo Odinga. So we asked him to go to Cote d'Ivoire. And I remember being asked to come and brief him. And then, of course, even when he came to Addis Ababa to bring the report to the Peace and Security Council of the African Union. And there were some awkward moments because at one time he was there and President Kibaki was there. And so you know what that means when you have two senior politicians from the capital. It was a little an awkward moment for the African Union. But of course, he was coming in his capacity as representative of the on the peace and security. And then, of course, you can't believe it that in 2013, I also were here in Kenya to observe the elections of Kenya. I was here with my chairperson, Nkosazana Zuma, and we came in with the leader of the African delegation, who was President Chissano, and we observed that election. At the end of the election, again, it appears there was going to be disagreement. So we had to really move in the night to kind of persuade them that don't take the country back to 1998. I mean, 2008. Please accept the outcome of the elections. If there is dispute, go to court. And you know what happened when the case went to court, of course, the case didn't succeed. And I remember then Dalmas Otieno coming to me to say, look, what do we do with Honorable Raila? Can he be here without any engagement? Last time you had given him that assignment, you people to be in Cote d'Ivoire. I mean, you should have something. Of course, it took some time for something like that to come. And you know that eventually in 2018, he was given that role of High Representative of the African Union.
Sorry.
So I have had all those encounters. But to me, the last one, which was only last just before
Guys, mni mute guys, sioni mahali pangu pa kumute, ni mutini ama niko juu.
I died, his daughter and he lived not too far from each other in some small place in Kajiado.
Nani anatoa hiyo sauti
And I was going there and I noticed, I called her to say, hey,
Pole pole tu matek.
Ndi uta ya
are you around?
Onge matek.
kuzoom?
Onge matek jodalawa.
Eh. Na si hao watu wako na maneno. Hao watu wanaongea kwa hizo speaker yenye hata hakuna.
Chana chana line mayom kaka ichane no.
Yani let me tell you it is, yani wanaongea, hao watu wanaongea hata unaona mimi nina zoom from serikali. Wacha nipandishe serikali. Unaona mimi na zoom from nini? Nina zoom from Bondo. Nina zoom from Bondo
Mana kaka idhi no e line baba. Dhi adhiya miluor nyaka malo kacha kokiduogo kama.
na sioni, sisikii hata kitu yenye yani wanaongea tu Kijaluo, wana caution watu wasonge.
Eh.
Si tuongee kidogo juu mimi nimechoka.
Chuo manyono tie joma mi.
Hata mi sioni leo kama wanasema kitu ya maana hapo sahii.
Oh, omera wuod ng'ane.
Na hii hiyo ni nini?
Aneni.
Hebu sikieni.
Auto koro lornauru piny, un udhi tur kayiem nono.
Hapana, mi sioni.
Watu wa Bondo kweli walikuwa allowed kunini kuview?
You know that's the problem. Now they are viewing. Watu wa Bondo ndio wana view sahi. Si unawaona?
To gi
Aha.
Watu wa Bondo ndio wana view at this time. But I think they decided to do it at this time because but the people in Bondo seem more organized than the people in Kisumu.
Bondo wako sawa, ni vile tu wako na power outages.
Mimi na
Najua Bondo kuna shida ya stima. Nimeshiishi pia Bondo huko. Dana unapotea, we can't get you.
amnipati
Ulikuwa unapotea.
bado napotea hata sahii.
Now you are good.
Oh, okay. Juu spika zangu nimeweka hapa chini ya nini, kuna kitu imeshikilia ya yenye imeshikilia simu.
simama tunaangalia mbele, hiyo ndio laini mpaka kule mwisho.
Mnaongea? Mnanisikia?
Kikidhiro.
Yeah, nilikuwa nasema Bondo wako organized. The only problem wanakuanga nao ni power outages. Sijui vile wata counter that because naona wako disorganized. Hii matanga nimeona so much.
Magenerators ziko, magenerators ziko. Watadili na magenerators sasa. Serikali, thank you.
Kane toki ka ema neno ka
Watadili na magenerators guys, kwa hakuna choice ingine.
It's fine, yeah, that is fine.
Watadili na magenerators. Tunaona vile vile Bondo kuna watu unaona,
So, Bondo wako peaceful na naona tu Bondo wako sawa, si yuko mbaya.
lakini si unaona hata hawa wapigwi ngumi kwa mgongo. Thank you Sparkling.
Wako organized.
Watu wa Nairobi Watu wa nini watu wa Bondo wanafanya
Unasindikizwa.
I think they are doing this because tomorrow wanataka ku nani wanakimbia hapa mbele. Kesho I think they wanna make sure wako very clear about the program kesho. Wanataka kufuata program kesho strictly, si story na kuview body. Hiyo viewing ina take a lot of time.
But D anafikiria hata hii viewing ya Bondo haikukuwa kwa program, ni vile maybe mwili imefika mapema na chopa huko uende na chopa. Ingekuwa ni gari, si unajua bado angekuwa kwa barabara ndo waingie kwa boma jioni.
Behind. So I saw him as a statesperson. In any case, if you look at the larger part of his life, Kenya was larger than him.
Mute huyo mute hatutaki kusikia, nataka kuongea haki Makena.
At the end of the
Ati na huku watu hawapigangi nduru mwili ikifika kwa boma. Wewe umekuwa kwa live gani wewe? Thank you Sparkling. Watu wanapiga nduru.
Wewe Magnolia, wewe ukusikia.
Magnolia koma, huyu naye nani ameingia
pole pole tu, madamu utashuka chini.
hapa kuona?
Kina Milima Bone wanaendea squad eh? Squad ya kuona Raila times 2.
Na ujue leo usiku wenye wanaenda kukunywa tu ile chang'aa yenye watambuliki, wakigojea kesho, juu kesho kuna wenye watakuwa wanafanya morning na wanahitaji kuwa wamelewa. Wamesema ni V1, hapa ni V1. Na guys, ni mimi ama sanduku pia imechenjiwa?
Usisukume mwenzako, tuko na mpangilio mzuri.
Hii sanduku imechenjiwa guys.
Pole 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 pole.
Munanisikia?
Na kupata D. I think ni ile ile imechange kweli. Hebu nione.
Looks Different. That one was like almost orange, almost brownish. This is now deep red. This is burgundy.
Pole pole tu, pole pole.
This is another copy. Nini burgundy, guys? Ile ilikuwa almost brownish like hii iko burgundy ya hii iko red. Hii iko almost red. Vile naiona hapa. Unajua naiona nini? Naiona kwa from my laptop.
Watu wanapigana hapa. Hebu ona, ona hapa. Ona hapa.
Nimeona watapiga.
What? Oh my God. What's this?
Cameras pia Diana inaweka effects. I think ni ile tu.
Ona vile watu wanapigana hapa, watu watauliwa.
Yeah.
Sasa hii vita ni ya nini?
But hii si ni nini?
Ni ya kuona mwili?
Opoda Farm.
Ah, ah.
We, ona, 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 ona.
What's happening in Opoda Farm?
Hapo lazima wawili watatu wakufe. That one much I know. Kwani Wakari amefika Opoda Farm? Nimeona mwenye amevaa nguo ya stripe anafahamu. Angalieni maslippers zimebaki.
Ayo.
Then nimeona Junet pia ametwitter ati Museveni pia na ameanza kuconnect wifi za heaven.
Ah,
Ako hospitalized eh?
Lakini Diana wewe.
akufe huyo naye tunataka akufe. Huyo
Yule naye alikuwa kufa akiwa kwa uongozi jamani.
akufe.
But he said he is not going to vie for presidency coming election hiyo ingine.
Tumechoka.
This is his last time.
No, but he asked the people to vote for him. Umesahau? Mm?
Anataka wamvotie for the last time.
Si ndio? Si unaona sasa hiyo ni Museveni should die, guys. Hao watu wenye wako nini ndio pia si wazu. Watu wa Uganda pia ni mazuzu. Unajua ingekuwa hapa Kenya madaktari wangekuwa wanampatia tu Panadol akufe. I swear. Unajua Wakenya wakichoka na wewe unaenda mpaka madaktari watachoka na wewe. Imagine huyo mtu anafaa tu kuwachwa juu yani is too much. Museveni akufe tu yawa, tupumzike. Dikteta ati anafanyiwa kampeni na statues. Chekesha.
We, hiyo kampeni yake amenunua watu wengi from Kenya, from wazungu wengine.
Oh, amenunua Wakenya, mabloga wa Kenya.
Yeah, amenunua watu wengi, kuna wazungu huko.
Hey. Ni vile tu hii ni matanga, lakini nimefurahia sana hii time yenye tumekuwa off TikTok, tumedisconnect na chai za TikTok. It has been a very healthy time for Team Bipolar. Yeah.
Mtap tap guys, hatuwezi shinda tumekuwa mahali pamoja kama kikwamizi. Tuko 65, let's kutoka saa 7 mko na mchezo 390 people, let's power tap to 100K kindly. Let's power tap. Power tap guys.
Ati hivyo ndo vile mtu anaangalia Raila, hebu oneni. Hiyo ndo mtu anapanga line kwenda kuona Raila hivyo. Unajua pale hakuna picha. Nimeshangaa.
Nigi thuolo moromo mak mana ni kwadhirore to koro obedo matek.
Mm? Na wanapost picha photo za AI kwa Twitter yake.
Ang'e
Oh, haya sikujua.
ng'ama
Kumbe that's what's going on.
koro panga panga gi chien cha. Kocha.
Faria, you okay?
Erokamano
Watu ni wengi kabisa.
Yeah, kidogo tu.
No, no problem.
Uma mine kitgi ber. Duok ne Nyasaye erokamano.
Mm.
Jomoko nigi pesa to odhero nikech gin gi tabu e ot.
Military wana misbehave. Utashikaje mtu shingo umsukume? Aki, unaona vile wanawashika hao watu aki imagine. Oh, mahali gavana wa Elgon amepeleka 80. Amepeleka mang'ombe 80.
Guys, nimewaambia by the time tumemaliza hii matanga tutakuwa na ng'ombe 2,000 kuendelea juu.
Wakala kala wadhie line.
Ng'ombe zitapelekwa ng'ombe after ng'ombe after ng'ombe. Ehe.
Tucheze hiyo sote.
Ya, hao watu unajua wako constantly fixing.
Hapa kwa hii jukwaa tushuke, tusiharibu sehemu ya kazi. Please. Adoka doka piny baba.
Yeah.
Wuod oganda kiyie.
Ona, amefika akasema maombi yake.
Studio ni
Oh! Hao watu wameweka nini? Wameweka nini foleni mbili. Wameweka foleni ya mbele na ya nyuma. Kuna watu wanamuona from back and the front.
Yeah. Si to save on time pia.
Oh. Beba rafiki ya JB amefika. JB, umeona rafiki yako ndio hiyo tumepatiwa matangazo. Ati sofa ya Meland Kisumu. Huyo ni rafiki ya JB.
hiyo kamera
Sofa ya atawaekea nini? Atawavalia glasses ziko na machupa chupa chupa, ataweka machupa chupa ma spike spike kwa uso yake kesho, ngoja mtamuona.
because of security. Thank you. Tafadhali, tafadhali. Wakala kala line. Haikanyo koro sani. Nibadilishie hiyo angle please.
Na si Raila amelala tu. Ai baba yao. Farish.
Kila siku hata mbele nchi zingine mimi naendaga, na leo amemwambia mimi kwa jina, mimi naitwa Mark Osindi, Markosindi.
Twende twende short break kidogo.
Ujumbe nimekuja nayo katika sehemu hii, Kristo mwenyewe alikuja kama mwishi, anatumanga mimi kila siku, hata mbele nchi zingine mimi naendaga, na leo amemwambia mimi ujumbe ambaye nimelete, Raila atasikwa. Tena narudia, Raila atasikwa, atamuka na hata wale kufa atafufuka moja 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 moja. Hivyo ndio watu tajua kweli maandiko ni ukweli, ndio watu tajua wao uhubiri wamepita Yesu namna gani. Hao ni watafuta pesa kwa jina la Yesu. Kwa hivyo nitakuongea siku ya
Kina nani watafufuka pamoja na Raila?
aye, nimekisasema Raila baba yake na Fidel Tom ya Rukudio Makasembo, Jomo Kenyatta, unasikia Jomo Kenyatta, Moi, Kibaki, JM Kariuki.
Watafufuka lini?
Jumapili watu taona ile ajabu bado hajaonekana. Ndio sababu nimekuja, ndio watu tajua Yesu ndio Bwana, ndio Mungu. Hiyo jumbe yote mimi naleta, sio mimi, nimetumwa na watu wa Kenya. Wanachukua maneno yangu na wanasoma internet na wanachukua. Hii ndio ukweli imetokea. Na wewe vile umesika, wewe pia mahali popote sema Kristo, nimepokea wewe Mungu wangu, nione ufalme wako.
Sasa wakati atafufuka atafanya nini na wale watu wengine?
Yaani ndio ujumbe, hatarudi kwa masisi tena. Unasikia Biblia nasema kuna wengine watafufuka moja moja, ndio nitakuja na ufalme wangu. Hapo hakuna mhubiri nasema, hata mapasta tena, imeandikwa kuna wale wengine hatagusa kifo, hakuna mwingine. Kifo ndio njia, kifo ndio njia. Ndio sababu Bwana ametuma mimi.
Sasa huyu bwana ambaye amekutuma, alikutuma kwa njia gani? Ulizungumza naye?
Yani hata saa hii mimi naongea na wewe, yeye iko hapa, yeye iko nami hata mahali mimi nakwendaga, yeye iko nami, kama vile yeye mimi naendaga hata nchi ya wazungu, si mkuki yangu na kila kitu yangu serikali iko nayo, na walistuka tu kama mimi niko nayo Mombasa.
So umeambiwa ya kwamba ukuje ulete huu ujumbe hapa kwa Raila kwamba hatazikwa.
Hata si kwa hiyo ndio ukweli, atatoka katika nchi ya Afrika. Na tena nina maneno baada ya hiyo hawezi kusema sahihi,
Mwende mumtafute.
Na iwapo atazikwa,
Wacha nikwambie,
Na amevaa hadi chef coat.
Hujamaliza video one, tuwekee vitu nusu nusu.
yani
niwaambie,
hata sikwa.
unajua kitu inafanya huyu mzee,
Ah, si mwende mtafute.
mnajua ni nini inafanya huyu mzee? Hii ni denial. Hii ni grief imekuja na denial guys.
Do you people know how denial is bad? Grief ikikuja na denial, unaweza uka imagine everything that you don't want to imagine. I'm telling you. Na ikifika eti Raila anaenda kufufuka na Moi na Jomo Kenyatta, Raila baki tu, kufa tu. Kama unarudi na Moi na sijui kina nani, hiyo basi kaa tu huko aki tafadhali. Wewe kaa tu huko. Kama unarudi na hao watu wote, afadhali tu kae tu huko. Hapana. Hiyo naye hapana. Hiyo akae tu huko. Asirudi na hao watu kama ni kufufuka. But this is just denial. Unajua? He's an old man that is in denial.
Yesterday he was standing in line
Oh yeah, poor guy. He probably thinks that Raila is not even dead.
for them to move
Yani mind yake imekataa kukubali.
on. Screens right now, you can see they decided to put two queues instead of one for the viewing of the body of the Right Honorable Raila Amolo
Maskini. Yeah. Yeah, mzee amini.
Odinga.
Guys, mumesikia recording ya Ruth Odinga kwa Facebook?
The back in as much as they are being hurriedly
Mumesikia vile Ruth ameongea? Can you guys hear me?
see the
Mi wacha
Yannick na kina mwambie kama mnani.
kodi bado mi sijasikia.
Yeah, di tunakusikia lakini mi siwezi ji-unmute juu sioni inabaki ni tap kwa screen yangu ndo niweze kumute na kuunmute. Sioni hapa ile panel ya kuunmute na hizo vitu zote.
Odinga
We can hear you.
amesema Gen Z waache kujifanya eti wanasema wanalilia Raila, na Gen Z ndio alikuwa anasema wanataka hata afadhali Raila akufe.
joined by Dr. Julia
Yep, that's what she said.
Chege, who are both
She said Gen Z walikuwa wanataka baba akufe, so akasema tena kwanza sasa amekufa, so what next?
both from a personal level and the wider, broader political angle. Obviously, the security
Yeah, si alikuwa anasema Gen Z were so much kwa Raila. Sahii ndio wako so much kwa Raila, lakini ile time alikuwa hai they were not even wanting to engage with him.
Yep, very sad.
friends and family
So watu wamekaa tena Bondo tena.
bring to you as soon as we get confirmation.
About Gen Z, kitu ilikuwa inani worry is about how can you organize things being like you are leaderless. It doesn't make sense to me, and it wasn't that time. For me, that's for me as a Gen Z. It wasn't and it won't make sense to be leaderless.
Dudu kwe, unajua wewe unakuanga rafiki ya Ruth Odinga, utanikoma.
How do you think this is something that you can perceive?
But Raila was Ruto was Raila's friend before. Sasa kuna big deal hapo aje? This is the last sacrifice that Raila amefanya kama umefungua macho yenyu. Hiyo handshake ya mwisho. Kuna vitu mi naona and
Unajua what Raila never wanted hiyo time ya Gen Z ilikuwa Gachagua achukue kuwa president after Ruto amekuwa impeached, amefukuzwa na hiyo revolution.
Aya, nani mimi nimeshafanya testing ya kutosha. Nani anapanda hapa juu? Acha nirudishe mtu hapa juu. Acha niweke nani?
For African Union alone tells you that Kenya was beyond Kenya.
Makena.
That kind of land. This is what you saw yesterday.
Ya, acha niweke Makena hapa for now.
You don't set comment for people you don't know. You set comments for people that
Mimi nataka kunini guys.
you know very well, and then you do like those were beautiful.
Ya, hivyo.
I mean,
Uulize sahii kama Raila wangekuwa wanaelewana na Ruto, mnafikiria kungekuwa na matanga hivi sahii? Hata hiyo state funeral mngeona view sasa. Tuende tu kwa ukweli, tuende na facts.
Watu wangekuwa wanapigana, hata watu wangekataa hizo mambo za serikali kabisa.
Tuende na facts.
Hiyo ni Moshi bwana ndio anafukuzwa hivyo.
Huyu ni Omosh. Usiniambie huyo ni Omosh wana hawa nicheke.
he likes that
Umoja amesukumwa.
Ambo, wacha nikukanyage kidogo. Ulikuwa unasema au ni mapolisi hao wenye wako hapa hapo kando ya sanduku? Hebu nikusikie, wacha nisikie kwa mdomo wako.
Ile watu wa nini wanapiga watu, hao watu wa nini, watu wa army wanapiga watu, ama ni mimi ndio
Afande.
Watu wa army au ni army, Ambo?
nimeona wanapiga hao watu kabisa.
Wako unprofessional.
Walianza kupiga watu mgongo huko nini Kasarani, Nyayo huko pia.
Ni NYS.
Watu walipigwa sawasawa.
Hao ni majeshi comment.
But wametulia for long. Unajua kuja kuwa na maandamano yoyote ama serious, so hapo wana train.
My goodness guys, Raila looks so good. Raila anakaa tu kama analala. Raila looks so good in the coffin. Ai, anakaa poa sana. Wenye wametengeneza Raila, wacha tuwapigie makofi hawa. Ah, ah. They've done a very good job. He looks so peaceful. Eh? Hata vile walimnini walimweka mikono na nini, it looks so good. Anakaa poa.
Useme watu wameona Raila sana ni wale wanachunga hapo, hawa servicemen. Hawa servicemen wa jeshi. Hao ndo wameona.
He looks good. Anakaa poa. Ndio maana mnaambiwanga ni Lee Funeral Home. Lee.
Military camp Sali, hapo imegeuka military camp jamani. Lazima mkae kijeshi, kiaskari.
Unaona Atwoli?
Wait, si kuna picha za
Atwoli amefika hapo.
Atwoli ndio huyu, Atwoli Katumbo ndio huyo. Pelekwa polepole juu ya pesa zake.
Siko sure lakini nasikia ni kama nani ameenda Museveni.
Yeah, unajua for Tanzania and Uganda.
Museveni, Museveni kumbe ameshakufa. Akufe tu aende huko, mi hata sina haja na huyo mtu. Asitumixie nini. Nani alikuwa hapa nikisema 2025 is the year of Nemesis? Did I say this or not? This is the year of Nemesis. Hii mwaka ni mwaka wa Nemesis 2025. Hii rabsha ni ya nini? Atwoli ako too much.
Okay, ndi just to ask Diana, just to ask from here mpaka kwa kwake kwa boma ni mbali?
Hapana, si mbali.
Kwa hivyo anaweza pelekwa tu na
Hapo tu hapo nyuma ya boma yake. Hapo ni nyuma ya boma.
Oh. Kwa hivyo ni gari itapeleka mwili nyumbani.
Eh, watambeba tu juu kwa juu.
Thank you.
Si mbali, ni nyuma tu ya boma yake, it's not far. So umeona hata kina Winnie wametembea wakaenda hapo na wakarudi wakitembea, wamerudi nyumbani, si mbali. Penye ni mbali kidogo ni nini, Jaramogi Oginga University, lakini si sana vile pia.
So kesho asubuhi akipelekwa huko ni lazima chopa tena itumike ama barabara sita anaweza miki na barabara kwa barabara.
Lazima wampeleke na chopa because watu wakiangalia,
Yeah. Hawezi.
We angalieni, angalieni, oneni, oneni.
hebu oneni, oneni, oneni.
Mungu wangu.
Unajua hiyo ni ameumia, huyo ameumia. Penye atazikwa ndio iko mbali na boma yake. Kwa Raila alienda akajenga kwingine. Na kwangu na kwa Raila ni like 40 minutes walk. Iko mbali na hapo. Huyo amekanyagwa, amepigwa uso ama amepigwa kofi, huyo mwenye amefaint. Nguvu ndo zimeisha ama? Oh, mtaratara. Hey, Dudukwe. Hapa watu by the way guys, kusema tu ukweli, hao wanajeshi wa Kenya ni watu wabaya. Hao watu wanapiga watu, sioni kama ni watu wazuri. Unajua kutoka Nairobi wamekuwa wakipiga watu ngumi.
To proceed with their journey. So that's the situation.
Okay, unafikiri wasipofanya hivyo hao raia si wanaweza hata chukua hiyo mwili aki wakaenda nayo?
There are very many people that are here. It's approaching 6 o'clock.
Mi naona tu raia ndo inawashinda nguvu, watu ni wengi die, they have
We are hoping that the numbers will continue to flow and see how fast
The
to
this
military training in Kenya, Diana, is rigorous.
kutumia hizo
The military training itself, it's rigorous.
Hey, ulikuwa unaona wale watu walikuwa wanapigwa mangumi huko Kasarani, walikuwa wanarudi wanakaa chini juu ya maumivu. Ngumi tu moja, mtu amepigwa kwa mgongo anakaa chini.
hata Kisumu, hata Kisumu si
burial site will be
Guy,
umeona wamekula kula mangumi pia.
expectation is by
aya, hapana. Unajua huko by the way people need to be careful because hao watu wanapiga watu, sijui wameweka mbao kwa mikono ama ni nini? Because wale watu walikuwa wanapigwa pale Kasarani, nilikuwa naona wanaenda wanatafuta pali pa kukaa chini na wanaomba maji. It's not normal the way they are very aggressive. I think this is not good. No, hata kama ndio wako na nguvu.
No, but they are aggressive. Hawa wanakuanga aggressive.
Ah ah.
They are very aggressive. They are,
Ah, watu hapana.
they are very brutal.
Mm-mm.
Brighton cheka tu.
Right? Unajua hata wale wanawake because I even saw women getting very tired. Umetoka kuona Raila lakini unaanza ni kama unakohoa. Ni nini wanatumia kupiga watu hao watu? These people are not good. Hebu ona. Guy. Hey, na Wakenya naye ni waoga. Letu tusemeni tu ukweli, Wakenya ni waoga. Ukiona vile wanakimbia hapo.
Wainue mkono. Ona huyo mama ameinua.
Eh, hapana. Ile style yenye wanasukumwa, hebu ona. Wakenya ni waoga, wataki story mob. Ona vile wamebeba mkono zao juu. Ona huyu mama vile anaongea. Oh, kuna mama mwingine hapa amevaa nguo ya black anawauliza. Me I'm watching from this side and I can tell you this is serious. Hata huyo Raila umuoni haki, hao watu wenye wanapita na mbio hata haoni Raila. This is just sad haki. Hey, hata waogopi ukiwa mama mzee ama ukuwe mama mkubwa, ngumi utapata tu.
Unaogopa shosho. Niliona shosho mwingine naye aliogopa kumchapa. Huyo na angemchapa wale wangepata laana tu.
Hmm? Ai. No, hivi ndio vile Kenya KDF yetu iko aggressive. Basi nimewaogopa.
Kweli waliogopa shosho mwingine. Kumbe Michelle uliona. Wako waliona walitulia tu. Wangepata laana huyo.
Wangepata laana. Sikudanganyi.
Kama stampede, wacheni niwaambie, hakuna stampede inaweza tokea hapo. Wakijaribu stampede itakuwa ni ya kuua wananchi, lakini mwenye atajaribu kufikia sanduku ya Raila na nguvu atakufa. I can assure you that. Na hiyo ndio hawa mapolisi walikuwa na avoid in Kisumu, ndio maana waliamua wamlete tu na nini wamfly because they knew wangejaribu kukuja kuchukua sanduku because unajua wale vijana wa Kisumu Kondele wako sawa tu kukufa. Kukufia Raila ni kitu yenye hawaogopi. Watasema basi wacha watu shoot sisi tu, lakini wenye watafika wachukue sanduku watachukua waende nayo. And these people didn't want to deal with that. Walikuwa wanataka ku make sure wame nini, wanajiprotect from that drama. But hapa nyumbani hata sahii tu ndio kitu ikufanye maybe umechoka na maisha, uende pale ufike pale useme unataka kustretch tu mkono hivi ifike hata kwa mwili yake ama kwa kichwa yake, watakuua on the spot. I can tell you that for sure. Hawatakuacha.
Hapa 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 unakupigwa risasi vizuri hapa hapa tu. Hapa mali wako.
They will do it mbele ya watu bila kuogopa. Kama umechoka na maisha, ujaribu hiyo, utaenda. Unaona hata kutoa sanduku kwa nini kwa ndege lazima wangepiga simu. Sijui nani alikuwa anapatiana amri, ni Ruto yeah. Kunakaa kwa Museveni. Museveni ameshakufa wewe Mims. Kwani wewe umeenda kwa nyumba ya Museveni wewe Mims? Museveni ashakufa. Watu wamejaa kwa Raila eh. Hii hata hakuna haja ende uende tunaenda kuona bodi ya Raila, uionee kwa TV. Hata kwa TV ni better. Ati Museveni baba ya Kasongo. Opodo pong kabisa wada mtaratara lich. Joey, Joey, ebu oneni guys. These are human beings. Hao ni watu. Mi nitamute juu watu wenye wako hapa juu hata waongei. Sijui ni sauti yangu amsikii.
Tunasikia di, tunasikia si ni vile tumemute tu tukusikize haki.
As you say, in Africa,
But me I'm also wondering, nauliza
Mimi ndio niongee peke yangu.
hard work,
hao watu washaionekana tena in the history of Kenya?
Basi nimeunmute, nikiwaambia mnimute mnimute.
landmark events like what happened in 2008,
Mwenye anazoom ona
Hii kitu ijaionekana tena in the history of Kenya
don't forget,
hii kuzoom ndio nini?
ama wakati wa Kenyatta, those who were there, watu walikuwa wengi hivi kuview mwili ya Kenyatta.
he's the one who said Kibaki tosha. And if he had campaigned that time, it wouldn't have been easy even for Kibaki to win at that time.
Sidhani.
Juu ya Moi tumeona tukiwa huku very few people, ya huyu Kibaki the same same thing.
Because,
Moi sasa hakuwa anapendwa. Who is Moi? We don't give a shit about Moi.
But sasa maybe hii
Mm?
because he was able to form a coalition of they won election.
imekuwa kwa history of Kenya during maybe time ya Kenyatta, wakati maybe Kenyatta juu ndiye alikuwa first president, maybe tuseme kulikuwa hivi though we weren't there, ama juu hii naye hapana.
So he's, as my brother here says, there are some who say a man who was
Muliona ile kitu yenye
Tafiti.
power, but never wanted to take responsibility of power.
mm?
What?
Ongea di.
Di.
Was
Mm?
Zubeida, kila mtu aki, asanteni kwa kuniwa. Mimi nilikuwa nimelala ndio kuamka.
Nilijua tu nikasema sita kutaja. Nilijua Tilia amenyamaza huyu, wacha tu nisiseme ati hayuko hapo.
Eh, nilikuwa nimelala guys, na nimeamka sasa. Eh, aki, asanteni.
Rudi ukalale, rudi ulale.
Anarudi kulala aje na anatuzumia.
Rudi ulale.
Unajua hapo ndio atatuangusha. That's not fair.
Ile kitu ingekuja TD tungeanguka.
Hawezi lala di.
Eh?
Usingizi shaisha.
Yeah.
Hawezi lala na mwenyewe.
Ile kitu uzuri ijakuja, ile puzzle unajua inakuwa na 5 minutes timer.
Ingekuwa imekuja mngeanguka.
Ikikuja.
Mimi nimelala, nimewekelea hapo hapo nikalala. Wa. He, aki asanteni, aki thanks, thanks, thanks.
Kwani usiku kulala Tili?
Nawapenda nyinyi wote. Guys.
Jana nimekesha wapi? Kwa sababu tumengojea Diana, nikamngojea nikachoka. Nikaenda kwa JB hivi nililala huko.
Na si tulikuwa kwa JB. Si tulikuwa kwa JB.
Ulinipata hapo nile Kama zake zimeshika.
No, hey, Magitacha ako wapi by the way?
Hey, ngoja Diana.
Alikuwa anakaa anasemaje? Sikia, sikia di. Ngoja kidogo, alikuwa anakaa anasema mnacharaza nani? Nani anacharaza? Ah, yeah, na
Oh, Diana, nani alinicheza? Nimeona mtaratara hapa kwa comment, mtaratara. Koma
Alikucheza na nini?
alikuwa nitumie pesa ya nini ya fuel nikikuja Kisumu.
Ah,
Ah, ah, koma, koma, koma.
Hakutuma. Ukweli eh?
TD koma. Hata kama bora si deni yako achana nayo.
TD koma, koma wapi?
Ah, TD unaharibu.
Nari, okay, sasa sawa sawa sawa.
Unaharibu. Na unaharibu.
So wacha nikuulize TD, let me ask you.
Ni yake akitaka kama kutuma it's okay. Let's continue.
Yes.
Hivi kwamba unatuconfessia tulikuwa unalala na si tumebaki hapa.
Eh, Diana, na mimi sidanganyangi di.
Ndio nilikuwa nataka kuongea nikasema utajam nikacheza chini.
Aiswa mbele ya Mungu, haki ya Mungu, nimelala. At least nimetake nap for almost 2 hours.
That's good.
Tindi nikuulize, Tindi nikuulize, zile boxes za kumachi zingekuja na umelala, tungemachishiwa na nani?
Yeah.
Ah, hiyo ishapita, tuongei zingekuja, zijakuja
Si tungeanguka.
Tungaanguka.
guys.
Tungeanguka tu chini mama, nawe tungeanguka, aki usilale.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you know any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.